Haleluya, watu wa Mungu, ninawasalimu katika jina kuu lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina ambalo halikuwahi kushindwa, jina ambalo ukilitumia kwa imani, lile unalotamani kuwa au unalotamka linatokea. Ninamshukuru tena Bwana wetu Yesu Kristo kwa wema na fadhili zake ambazo ni za milele. Nasimama na Zaburi ya 136 nikimshukuru Bwana wangu Yesu Kristo. Ni siku nyingine ambapo Bwana amenipa kibali cha kuendelea kutoa shuhuda. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nina kila sababu ya kukushukuru, nina kila sababu ya kusema asante kwamba Bwana umeendelea kututetea, ukitulinda, ukitupigania, neema yako ikiendelea kutufunika kila itwapo leo. Sante kwa ajili ya ndugu huyu katika Kristo anayefuatilia channel hii ya mjakazi wako Veronica Lucas. Baba, nakushukuru pia kwa ajili ya watumishi wako na wajakazi wako wote mahali popote walipo. Baba, naomba neema yako ikaendelee kuwafunika, nguvu zako Bwana zikaendelee kuwatetea kwa ajili ya utukufu wako. Baba, ninakushukuru nikikualika sasa Roho Mtakatifu, karibu katumie kinywa changu kama chombo katika yale ambayo nilipita katika maisha yangu, ambayo leo yamekuwa shuhuda ili yakapate kuwafaa wengine. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaugonga muhuri wa Roho Mtakatifu na kuzingira channel hii kwa damu ya Yesu Kristo, nikimfunika pia msikilizaji na mfuatiliaji anayefuatilia channel hii kwa damu ya Yesu Kristo, na kila roho ya mapatilizi na visasi haitapata nafasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, karibu. Naomba nijitambulishe, majina yangu ni Rosemary Yongolo. Unakumbuka katika chaneli zilizopita nilikuwa najitambulisha kwa jina la Mariam. Wakati wa ubatizo nilipopokea tena ubatizo wa maji mengi kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, na nilipobatizwa kwa jina la Yesu Kristo, Bwana alinibadilisha jina kutoka lile jina la kwanza la Rosemary na sasa ninaitwa Mariam. Bwana amenipa kibali nijitambulishe hivi kwa sababu wako wengine wamekuwa wakipata tabu, wanaonifahamu wakitazama wanaona mimi, lakini majina yalikuwa yakiwatatiza. Ni neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kama alivyombadilisha Abrahamu akaitwa Ibrahimu, alimbadilisha Sarai akamuita Sara, nami Bwana imempendeza baada ya mapito marefu ya maisha yangu miaka 50 iliyopita, sasa Bwana amenibadilisha na sasa ninaitwa Mariamu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Na kuna watu walikuwa wakiuliza wakihitaji namba za simu. Wakati ule nilishindwa kutoa kwa sababu sikupata kibali kutoka kwa Roho Mtakatifu, lakini sasa naomba nikutajie namba yangu ambayo unaweza ukanipigia hasa majira ya jioni kuanzia saa 1 unaweza ukanipigia nami kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kama una maswali na chochote, Bwana atakuhudumia. Namba hizo ni 0653 0653 267 002. Narudia tena 0653 267 002. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Wakati nilikuwa naendelea kutafakari kwamba Roho Mtakatifu ataniruhusu niendelee na lipi katika shuhuda, Bwana amenitaka nitoe ufafanuzi kwa kiasi kuhusiana na yale ambayo nilishuhudia. Yamkini wako watu walikuwa na maswali mengi na pengine walikosa majibu kwa namna moja au nyingine kwa sababu sikuwa nimeweka wazi mawasiliano yangu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo katika klipu zilizokuwa zimetangulia ambazo mlizisikiliza, kuna kipengele ambacho kilikuwa kinazungumzia suala la kuchaguliwa mchumba. Wakati ule nilipokuwa binti, mama yangu alipoamua kunichagulia mchumba. Bwana anasema mke au mume anatoka kwa Mungu mwenyewe. Ukisoma katika neno la Bwana Mithali 31 mstari ule wa 10. Kwa hivyo Bwana anatoa onyo. Wazazi, ndugu au walezi, ishikeni imani na neno la Kristo ili kuwaombea vijana wa kike na wa kiume ili wapate mume au mke toka kwa yeye Bwana. Kama tunavyoona tukisoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 Mstari wa 18, 21 na 23. Yanukuu hayo alafu na kuomba uweze kuyapitia. Pale tunapoona Mungu anampa mke Adamu, na Adamu kwa kinywa chake anakiri kusema huyu ni nyama katika nyama zangu, ni mifupa katika mifupa yangu. Haleluya. Ukikosea hilo eneo, maisha yako yote yatakuwa ni majuto. Nasema na vijana ambao bado hawajaingia kwenye ndoa, na hata wale ambao wameingia katika ndoa bado mnayo nafasi ya kuweza kurekebisha, ya kuweza kumwomba Bwana ili kusudi aweze kuwatengeneza. Ninamshukuru pia Bwana ameendelea kunieleza kwamba kukubali mafundisho ya wazazi walezi yanayopingana na neno la Mungu. Jambo hili vijana na wote ambao yamkini bado hamjaingia katika ndoa, inabidi jifunze sana neno la Mungu, lakini pia kuomba sana ili kusudi pale ambapo mzazi yamkini kwa imani yake, dini, madhaifu yake atakapotaka kulitenda jambo ambalo linakinzana au linapingana na mapenzi ya Mungu, Bwana anasema usikubali. Yes, usikubali. Na kukataa kwake usikatae kwa kiburi, bali utaendelea kuwaombea walezi wako au wazazi wako mpaka pale Bwana atakapolainisha mioyo yao, na Bwana ndiye atakayeweza kufanya njia ya wewe kuepukana na kile ambacho wao wanaona ni sahihi. Maana wengi wanaangalia kwa jinsi ya mwili, wengine wanaangalia mambo ya makabila na vitu kama hivyo. Lakini tukumbuke hata tunaposoma kitabu cha Mwanzo pale ambapo wana wa wanadamu walipozidi juu ya nchi, wana wa Mungu walitamani wakaenda wakajiolea wake hovyo, na lile lilikuwa chukizo mbele za Bwana. Lakini pia wazazi walezi, Bwana anasema mama anayo nguvu kuponya au kuangamiza uzao wake. Ribosa masaya rikarabasika ribosededede ritamosaya rirabose mandarabasika. Bwana tusaidie kwa ajili ya watoto wetu, tusaidie Mungu. Tulikosea sisi, tulikoseshwa sisi. Baba, ukiponye kizazi hiki kwa ajili ya utukufu wako. Kiponye kizazi hiki Bwana. Unapotufunulia haya, mwenye masikio na asikie, mwenye masikio na asikie. Riasakarabakoria manda. Mama anayo nguvu ya kuponya au kuangamiza uzao wake. Maana Bwana anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Ninazidi sana kumshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya ufafanuzi huu. Pia anasema ndoa yoyote isiyokuwa na msingi wa neno, isiyothibitishwa na Roho Mtakatifu, hiyo ndoa ni batili. Reosi Masaya riboshandarabasika ripakoria mandarabasika rimasaya rapakoria. Na pia Bwana anasema anatoa maelekezo. Mara nyingi unapomuomba katika kweli na imani na ukalishika neno, Mungu atakupa maelekezo, atakupa ishara zitakazotokea kujua huyu ndiye au la. Pia kuna jambo lile la kutamkiwa maneno mengi kabla ya ndoa. Wakati ule nilipokuwa nikitaka kuingia kwenye ndoa, maneno mengi sana yalitamkwa juu yangu. Kwa hivyo mtu wa Mungu, hata unapoendelea kuwa na mipango au mikakati kuielekea ndoa yako takatifu, kila itwapo leo jitahidi kuomba na kumwomba Roho Mtakatifu akufunulie yale ya sirini na yale ya wazi. Inabidi utubu kwa wale ambao yamkini wanazungumza kwa kukosa ufahamu na kuyafuta, ili usije ukaingia katika ndoa na matamko na maneno ambayo yanaweza yakawa tanzi katika ndoa yako. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Yes, na nilielezea pia kuhusu kuvikwa pete. Wakati ule nilipokuwa natembea na nguvu zile za majini, Na kuwa na kwenda kwenda huku na kule kwa waganga wa kienyeji ambao pia wao walifunuliwa kwamba nivalishwe pete, na yale majini alisema kwamba nivae pete. Bwana anasema pete ni mihuri au nembo za kipepo. Yes. Kwa hiyo unapovaa pete za aina yoyote ambayo wala huelewi chanzo chake, alama ile inakuwa ni alama au jicho la hizo roho ambazo zimekukabidhi hiyo pete, lakini pia ni muhuri. Kwa hiyo wanakuwa na uhalali kukufuatilia mahali popote na kutenda chochote juu yako. Haleluya, haleluya. Na pia baada ya kusilimu kwa kufuata sauti za majini yale ambayo yalikuwa yananiongoza. Hapa pia tunajifunza kwamba sauti ziko nyingi. Kwa hivyo ili kuielewa roho na sauti ya Roho Mtakatifu, kwa kweli inabidi kula gharama na kuzidi kuomba sana ili Bwana aweze kukufundisha uweze kuijua sauti yake. Vinginevyo kuna sauti zinaweza zikawa zinakuongoza, lakini kumbe ni kinyume na mapenzi ya Mungu aliye hai. Na ndio maana hata leo unaona wako watumishi wengi walianza vizuri, baadaye kwa sababu ya kupenda kusikiliza sana sauti, kwa sababu yamkini mwanzo waliweza kumsikia Roho Mtakatifu, baadaye wakafanya kama mazoea. Wakati mwingine adui anaingiza sauti zake. Sasa kila sauti inapimwa na neno. Yes, sauti yoyote ipimwe na neno. Ukiona kuna sauti yoyote imeingia, ipime na neno la Kristo. Na ndio maana tunatakiwa tusome sana neno, na lile neno likae kwa wingi ndani yetu na tuliishi neno, ili kusudi zinapokuja sauti zingine au mambo mengine ambayo yanakinzana na neno tuweze kutambua na kuepuka hali kama hizo. Haleluya.
Si Masaya rikarobosika ribakoria Masaya yanda raba ribosi si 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 rikarabashika ripakoria Masaya risanosika ria Masaya ribosika rikarabashika ribokoria Masaya yanda rabasika robosika ribakoria risaka rabakoria yanda raba ribobosikiki rapakoria Masaya ritomosika ribakoria manda risaka rikaroboshika. Na ahimidiwe Mungu aliye hai, yeye ambaye amesema hatatuacha, sawa na neno lake katika kitabu cha Isaya mlango 49, anaposema kwamba mwanamke anaweza akamwacha mtoto wake, lakini mimi sitakusahau wewe. Nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Ribosi karabakoria masaya ribokoria masaya ridosi karabakoria. Roho Mtakatifu, nakusihi Bwana, nakusihi Mungu uliye hai, nakusihi neema yako ya wokovu halisi kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya taifa lako. Wengi tumekuwa tukikiri ya kwamba tumeokoka, ili hali kumbe tuko mbali nawe Baba. Kama jinsi ulivyotembea nami mpaka leo hii ninaweza kufikia hatua hii. Mungu uliye hai, mjalie huyu anayesikiliza, hata ambaye hajaweza kusikia shuhuda hizi, Baba, mpe neema yako aweze kupokea wokovu halisi. Baba, msaidie katika vifungo alivyo navyo, msaidie katika dhiki alizo nazo, msaidie katika tabia ambazo ni za asili zinazomtenganisha na wewe. Katika jina la Yesu Kristo, ninakuombea neema ya Kristo Yesu, ninakuombea neema ya Kristo Yesu, ninakuombea neema ya Kristo Yesu ikuwezeshe kufunguka na kutoka katika vifungo vya dhambi na vifungo vya uharibifu, ili Bwana akapate kutembea nawe katika nyakati hizi za mwisho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Risa karabakoria risa isai sai sai riboshirabasika ribokoria masaya hori masaya hori masaya hori masaya rimasika rikaroboshika ribokoria masaya. Siku ya kuzaliwa risiki masaya ribokoria masaya ritindisika robokoria rapasaka Kabla hujazaliwa nalikujua mwanangu. Riba sika sasa imekuwaje? Risakaraba, Bwana umetengwa mbali nami. Riba sika rapa koria masaya ritobosika ori masaya riasakarabakoria. Wewe ambaye utaweza kusikiliza klipu hii na zilizopita, chukua hatua. Ori Masaya, Bwana anasema, Bwana anasema, Bwana anasema chukua hatua. Sikiliza chaneli ya mtumishi wa Mungu Innocent Mashauri, ile klipu iliyotolewa usiku wa tarehe 2 kuamkia tarehe 3 ya kuikomboa siku ya kuzaliwa. Risakarabakoria ribakoria Masaya, tunazaliwa kiroho na tunazaliwa kimwili. Mara nyingi tunapozaliwa kimwili ndipo uharibifu unapokuja kutokea. Chukua hatua, fuatilia shuhuda zile. Yes, lakini pia sikiliza maombi yale kutoka katika chaneli hiyo ya mtumishi wa Mungu Innocent Mashauri ambaye amepewa kibali na Bwana kuomba kwa ajili ya siku ya kuzaliwa, ambapo uharibifu wa wengi umetokea hapo kutokana na misingi tuliyotoka. Kumbuka kwamba tumetoka katika misingi ya dhambi, tumetoka katika viuno vya wenye dhambi, na mama zetu walituchukua mimba hatiani. Baba, asante kwa sababu umenitumia kama chombo. Ninajiweka mikononi mwako, na huyu anayesikiliza pia ninamweka mikononi mwako, nikiendelea kushuhudia safari ya wokovu. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa pale nilipokuwa nimeishia baada ya kutengana na yote na maagano yale ya ndoa, na pia nikaendelea na mahangaiko. Yes, mahangaiko yale ya kutafuta mahali gani ninaweza kukaa kulishwa neno. Naomba hapa nielezee kidogo, hasa kwa watumishi wa Mungu. Anapokuja mtu mikononi mwako, fahamu yamkini mtu huyu kuna makusudi ambayo Mungu amemletelezea kwako. Nazungumza na wale watumishi wa kweli, watumishi katika Kristo. Yes. Anapokuja mtumishi, anapokuja mjoli yoyote wa Kristo, mwana wa Mungu, hakikisha ya kwamba unamjenga kwa neno, unamjenga katika misingi ya neno la Kristo. Usimchukue tu juu juu kutaka kujua dhiki anazopitia, kutaka kujua mahangaiko yake, alafu ukaanza kuomba naye juu juu bila kufahamu hasa misingi yake alikotoka. Na kubwa ambalo Bwana anaagiza ni kuwajenga wale wachanga katika neno, ili wakikua katika neno na kufahamu maana halisi ya wokovu wanaweza kusimama. Kumbuka, nyumba iliyojengwa katika mchanga, inapokuja dhoruba, nyumba ile ni ya rahisi kuanguka na kuteketea. Lakini nyumba iliyojengwa katika msingi wa neno, yani Kristo Yesu yeye mwenyewe, si rahisi ile nyumba inapokuja kwa dhoruba yoyote kuweza kuanguka au kuteketea. Naomba mtumishi wa Mungu uliyowekwa kama mchungaji kwa ajili ya kondoo katika Kristo, uyatunze haya katika moyo wako. Nami ninagonga muhuri wa Roho Mtakatifu, maana pia katika eneo hili nilipokea uharibifu sana baada ya kukosa kujengwa katika msingi wa neno. Maeneo mengi niliyokuwa nikiingia na kutoka, ilikuwa ninaingia, mambo yalikuwa yako juu juu tu. Yes, sikuweza kukulia wokovu, sikuweza kukulia wokovu, sikuweza kukulia wokovu. Kwa hiyo nilikuwa naingia natembea kama mtu ambaye anatafuta tu mambo fulani. Yes, ambayo mambo haya hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Matokeo yake sasa, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa anataka nitafute jambo fulani, nipate jambo fulani, na mimi nikawa naenenda kwa jinsi ya mwili. Nilipita kwenye upotevu mkubwa sana. Nikawa naingia na kutoka, nikawa natoa sana. Yes, hata akiba nilizokuwa nazo zote ziliweza kuisha. Nikitoa nikifikiri kwamba ninamtolea
Mungu aliye hai, lakini kumbe nilikuwa nawatolea watu. Nikitafuta nikifikiri kwamba nilikuwa ninamtafuta Mungu aliye hai, kumbe nilikuwa nawatafuta watu. Na liko neno linaingia ndani yangu sahihi kwamba unapotafuta watu bila kumtafuta Mungu, hakika ni kama vile unajihukumu wewe mwenyewe au unajilaani wewe mwenyewe. Maana neno la Bwana linasema amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu na hali ndani yake amemwacha Mungu. Na ndio pale watumishi niliokutana nao kipindi au katika majira hii ya nyakati hizi, wakati ninatengeneza na Bwana, nilipokutana na mtumishi Mtume Maria Bwana aliposema ya kwamba unatembea katika laana ya Mungu mwenyewe, ndipo nami ndani yangu ilipofunuliwa kwamba hakika nilikuwa natembea nikiwaangalia zaidi wanadamu, nikiwategemea wanadamu, ili hali ndani yangu nimemwacha Bwana bila mimi kujua. Na katika hivyo hilo andiko likawekwa, yes, linihukumu kutembea katika laana. Na ndio maana pia mengi yakawa yanashindikana. Kila nililokuwa nikilijaribu kulifanya ikawa inashindikana, maana laana zikawa zimefungamanishwa pamoja nami. Yule mtumishi, neema ya Bwana ilikuwa pamoja naye. Na ndio kuna umuhimu sana wa kuomba uweze kukutanishwa na mtu aliyeandaliwa kwa ajili yako katika nyakati husika. Vinginevyo utakutana na mtu ambaye hajaandaliwa, ataendelea kukupotosha na kukupeleka sehemu ambazo sizo. Kwa hiyo katika matengenezo yale, nilipotubu na kuingia sasa kukumbuka, Roho Mtakatifu akakumbuka mengi ambayo niliyatenda kinyume na mapenzi yake. Ilibidi niingie kwenye toba, hata pale nilipokuwa ninajiendesha kukutana na watumishi huyu na yule, kutegemea wanadamu, ilibidi niendelee na toba, na mtumishi yule aliniombea, na ndipo ambapo nilisikia kufunguliwa, nilisikia amani. Sikiliza mtu wa Mungu, unapoombewa mahali popote, yes, ambapo mtumishi wa Mungu ameongozwa na Roho Mtakatifu, lazima amani itakuwepo ndani yako. Utasikia kufunguliwa na amani ya Kristo itajaa, utasikia utulivu. Lakini ukiona mahali unaombewa lakini bado utulivu hamna, mahangaiko yapo, bado endelea kula gharama kumwomba Bwana aweze kukuonyesha yule ambaye Mungu mwenyewe amemwandaa kwa ajili ya wewe kuweza kuvuka. Mungu ni roho na anatenda kazi na watu katika majibu ya kila dhiki ambayo watu wa Mungu wanapitia. Yuko mtu aliyeandaliwa. Yes, hata kwenye shuhuda hizi wako watu wanaenda kufunguliwa. Yes, wako watu ambao watapata njia sahihi za kuenda. Wako watu ambao wataondolewa mahali walipo ambapo Bwana hakuwaweka hapo, watakwenda kupelekwa katika sehemu sahihi. Ninaendelea kukusisitiza, sikiliza maombi yale yaliyotolewa katika chaneli ya Siri za Biblia, maombi ya siku ya kuzaliwa, yale maombi ya kuunganishe, yale maombi uyapokee kwa jinsi ya roho na jinsi ya mwili, uweze kufunguliwa, uweze kutoka hapo. Maana karibia wengi wengi sana, ukumbuke tumezaliwa na wazazi ambao walikuwa katika dini na madhehebu, wengi walikuwa hawajaokoka katika nyakati hizo. Kwa hiyo kabisa kabisa tumetoka katika viuno vya wenye dhambi, tumetoka katika matumbo ya wenye dhambi, na mama zetu walituchukua mimba hatiani, na ndio maana waliyatenda mengi kipindi cha ujauzito, hata kipindi cha kuzaliwa. Wengine tulipelekwa kwa waganga wa kienyeji na hivi na vile. Yote yale yalifanyika mlango kwa adui kuweka makao. Haleluya! Na sasa hivi Bwana ananikumbusha nikusimulie jambo moja, nikushuhudie kwamba sasa katika yale mapito adui jinsi alivyoendelea kupata mlango. Kuna siku moja nilikuwa ninaota, yes, nikiwa naota, ghafla kuna mwanamke akanitokea mbele yangu. Huyu mwanamke alikuwa amevaa mavazi, yale mavazi ukitazama yanavyoonekana ni kama mavazi matakatifu. Alikuwa amevaa kanzu nyeupe ndefu kabisa mpaka chini, na alikuwa ana mshipi kiunoni. Alikuwa amejifunga, amevaa joho ndani yake. Ili joho lilikuwa la light blue. Ukimtazama ni kama picha zinazoonekana sasa za Bikira Maria, watu wanazozionyesha kama picha za Bikira Mariamu. Yes. Lakini huyu mwanamke alikuwa hajajifunika, alikuwa na nywele mfano kama hao watu wa bara la Asia, yani kama Waarabu.
Sasa huyu mwanamke alipotokea ghafla tukakutana naye katika ulimwengu wa roho. Mimi nikawa namtazama na shangaa. Nikawa najiuliza huyu ni nani? Sasa na yeye pia akawa ananitazama kwa hasira. Alipokuwa ananitazama, ghafla akatamka akasema, unatusumbua, unatuhangaisha, tunakosa utulivu. Sasa mimi bado nikawa nashangaa huyu ni nani? Ghafla akatoa pisto akanipiga. Alivyonipiga ile pisto, alinipiga kabisa katika paji la uso. Aliponipiga nikaanguka. Nilipoanguka nikainuka. Nilipoinuka nikasema ah, nikajishika hapa, kukawa na alama kabisa ya tundu lile la risasi kwenye paji la uso. Nikawa nasema lakini kumbe sijafa. Nikawa nasema sijafa, amenipiga lakini sijafa. Alafu baadaye nikaja nikashtuka, lakini sikuwa pia na uelewa wa kuomba pale, mtu wa Mungu. Baadaye nilivyokuja kuendelea kufunuliwa, unajua yule hakuwa Bikira Mariamu. Hey, hey. Alikuwa malkia wa mbingu, Risa Karabakoria, malkia wa anga, Rikarobosika Karabakoria. Ndiye ambaye maombi ya watakatifu yanamsumbua, wakati mwingine anashindwa kupata utulivu wa kutenda kazi zake. Na ndio wengi wamepotoshwa na hizo picha, wanaona wanafikiri ni Bikira Mariamu. Watu wafunguliwe hilo eneo. Maana mimi baada ya kupigwa ile pisto na kuwekwa alama kwenye paji langu la uso, kulikuwa na tundu na alama kubwa. Kilichotokea pia alinisababishia ile roho ya kukataliwa. Ukiendelea kupita huku na huku unatafuta watumishi wa Mungu, watu wanakuona wewe ni mtu wa tofauti. Ilikuwa ni kama alama ya Kaini niliwekwa, pia ya kukosa kikao. Maana mahali popote pia nilipokuwa naenda nilikuwa siwezi kukaa. Acha katika nyumba za ibada, hata katika nyumba tu za kuishi. Kwenye mji nilipo nimeshaishi katika nyumba tofauti, nyumba karibia 9. Ninaingia nakosa amani, natoka. Kwingine nilikuwa naingia nashambuliwa, natoka. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo hata kama ni maono unaona, usichukulie tu rahisi rahisi kusema huyu sijui ni Bikira Mariamu, huyu sijui ni nani. Hata wengine wanaoshuhudia nimemuona sijui Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akusaidie. Kwa sababu hata mimi pia kuna wakati ilikuwa inajionyesha taswira ya mtu alikuwa anakuja amepigwa, ana alama mbalimbali, lakini huyu mtu alikuwa anakuja ni kama ile picha ambayo inaonyeshwa kwenye filamu zile za Yesu. Alikuwa anakuja huyu anajionyesha kwangu na anasema nami, lakini utofauti wake huyu alikuwa anakuja katika hali ya giza. Haleluya, watu wa Mungu. Nilipoendelea kufunuliwa nikagundua kwamba siye shetani anatumia ile taswira ya filamu ile inayoonyeshwa kwa wana wa Mungu kuonyeshwa kwamba yule ndiye Yesu, yale mateso ya Yesu. Ile filamu adui anaitumia kuwapelekea watu jumbe mbalimbali, kuwapelekea watu sauti mbalimbali za kigeni, lakini sio yeye. Yesu Kristo anapokuja kunakuwa na hali fulani ya utisho, na haji katika giza, kunakuwa na nuru, kunakuwa na nuru kubwa na utisho mkubwa wa viumbe vyote kunyamazishwa kimya, sauti zote kunyamazishwa kimya. Na anaposema na wewe, amani iliyo kuu inaingia ndani yako. Naomba Bwana akufunulie. Acheni kushuhudia vitu ambavyo yamkini vinaendelea kuleta uharibifu kwa watu wengine. Nilikuwa wala sijui kulisimulia, lakini wakati nilipokuwa naendelea kushuhudia nakuta Roho Mtakatifu anafunua ndani yangu. Bwana atuponye, Bwana aendelee kutufunua na kuendelea kututengeneza. Wokovu wangu ulianza hivi. Nilianzia katika roho. Wakati fulani nilipokuwa nimelala, niliota nikiwa ninahangaika. Niko katika mji fulani, lakini ule mji ulikuwa ni bondeni. Nilikuwa nahangaika, natafuta msaada. Ilikuwa inaonekana pia ni kama kuna tatizo ninalo, lakini kiuhalisia nilikuwa hata sielewi kitu gani katika roho. Lakini nilikuwa nahangaika, naingia nyumba moja natoka, naingia nyumba nyingine natoka, natafuta msaada, naingia nyumba nyingine natoka. Baadaye nikajikuta ninapanda mlima. Ninapanda mlima, ninaenda juu. Na wakati ninapanda mlima nilikuwa ninaimba tenzi ya namba 114.
Nikapanda, nikapanda, nikapanda mpaka nikafika juu. Nilipofika juu katika ule mlima, nikageuka. Nilipogeuka, nikakuta kuna mwanamke ananifuata. Anatokea chini ananifuata. Sasa yule mwanamke ninamfahamu, alikuwa ni dada mmoja hivi wa dini ile ambayo nilikuwepo, ambao pia nilikuwa ni kama familia moja. Alikuwa ni Muislamu dada. Sasa wakati ninahangaika kwamba huyu ananifuata nitaenda wapi, mara ghafla tena akatokea mwanamume mmoja. Huyu alikuwa ameshikilia kisu naye akawa ananifuata. Basi wakati nahangaika, ghafla nilipokuja kugeuka nikaona kuna nyumba imetokea upande wangu mwingine. Ile nyumba ilikuwa ni nyumba tu ya kawaida ambayo ni nyumba ya tope, na mbele ya ile nyumba ilikuwa imewekwa msalaba. Basi ghafla na mimi nikakuta ufahamu wangu unaongozwa, nikaenda nikaingia kwenye ile nyumba na mlango ukafungwa. Wale watu walipokuja pale juu wakawa wametafuta, hawakuweza kuniona. Baadaye masiku yalivyoendelea, siku nyingine tena nikaota ninatoka katika shimo. Lile shimo lilikuwa ni la pembe nne. Ni shimo ambalo lilikuwa limejengwa kwa mawe. Pembe nne, alafu ni shimo dogo, yani kiasi kwamba kutoka katika hali ya uhalisia, hata kama ungewekewa ngazi, kutoka ilikuwa ni ngumu. Lakini kulikuwa na mtoto ambaye alikuwa ananiongoza. Mtoto alikuwa ananiongoza, anaonyesha kwa ishara mahali pa mimi kukanyaga. Kwa hiyo ikawa mahali akikanyaga na mimi nakanyaga hapo. Mahali akikanyaga na mimi nakanyaga hapo, huku ananifanyia ishara kwa mkono. Alikuwa haongei. Alikuwa ni mtoto wa umri kama miaka 2 hivi au 3. Kwa hiyo akawa anatoka katika lile shimo na mimi namfuata, lakini pia alikuwa na tochi. Alikuwa anamulika pale mahali ambapo mimi nilikuwa natakiwa nikanyage. Kwa hiyo nikaendelea hivyo mpaka nikafika juu. Nilipofika juu, yule mtu au yule mtoto akawa amepotea. Sasa mimi nikawa nahangaika mahali pa kuingia. Nimefika juu ya nchi lakini sijui ni wapi niingie. Kwa hiyo nikawa naingia nyumba hii natoka, naingia nyumba hii natoka. Na katika mahangaiko hayo nikajikuta ninaenda mbele wala sijui ninakoenda ni wapi. Lakini tena wakati mwingine nikaota kwamba nilikuwa natembea katika mahangaiko hayo hayo, niko katika eneo lenye mchanga mwingi. Na katika eneo lile wakati natembea, ghafla kukawa na gari inakuja mbele yangu. Sasa nilipotaka kuipisha kwa haraka, nikakuta vile viatu vimezama kwenye ule mchanga, mimi nikatoka. Yes, nikawa natembea peku peku na ile gari ikapita ikasaga vile viatu. Hata nilipokuja baadaye kuvitoa wakati gari imepita, sikuweza tena kuvivaa kwa sababu vikawa vimesagika sagika, wala tena havifai kuvaliwa. Nikaviacha. Riposikarabakoria. Nikatoka tena nikawa nahangaika. Nikaenda nikaingia kwenye nyumba moja ya ibada. Nilipoingia mle ndani nikakuta masista, yani hawa watawa wa kanisa Katoliki, walikuwa mle ndani wanafanya ibada zao. Wakawa wamefurahi, wakaniambia tulikuwa tunakusubiri. Lakini sikuweza tena kuingia, nikachungulia tu nikatoka. Sikusema nao, nikaondoka. Baadaye nikajikuta nimeingia katika msikiti. Nikakuta kuna watu pale wanaswali. Yes, hawa walikuwa ni Waislamu. Nako nikakaa, nikatoka, sikuweza kufanya chochote. Baadaye nikajikuta nimeenda nimejitenga, niko peke yangu. Na nilipojitenga sasa, nikajikuta kile chumba nilichokuwepo kilikuwa ni chumba kidogo, ambapo ndani yake kulikuwa na vyombo ni kama mavyombo ya jadi. Kukawa na vyungu. Sasa kuna vitu nilikuwa nafanya mle, lakini sikumbuki ni vitu gani nilivyokuwa navifanya. Lakini baadaye ghafla nikajikuta tena ninatoka. Ninaenda tena kuanza kuhangaika kwamba ninatafuta ni mahali gani niingie. Haleluya, watu wa Mungu. Mahangaiko yale, kwa sababu sikuweza kujua wala kutafsiri ndoto zile. Hata nilipokuwa naamka sikuweza kuomba chochote. Mahangaiko yale ndio hayo ambayo yalikuja kutokea halisi kwa jinsi ya mwili. Kwamba nilihangaika sana kupita nyumba za ibada huku na kule. Nilihangaika kutafuta suluhu ya yale ambayo yalikuwa yananisumbua, ikiwemo magonjwa, ikiwemo kutafuta wokovu, kutafuta neno, kiu
Ya kumtafuta Mungu. Lakini bahati mbaya sana kwa wakati ule mahangaiko yale yalichukua nafasi kubwa ya kupita kwenye uharibifu zaidi, ya kupita kwenye mikono ya watu ambao walikuwa si salama, ya watu ambao hawakuwa wakimuishia Mungu wa kweli. Haleluya, watu wa Mungu. Na katika mikono ile, pamoja na kwamba nilijifunza mengi, lakini nilipoteza sana, kwa sababu nilikuwa natoa sana kwa kusikiliza zile sauti, lakini kumbe nilikuwa natoa katika madhabahu ambazo Mungu aliye hai, Mungu wa kweli alikuwa haabudiwi hapo. Japo maana mengine yamkini Mungu walikuwa watu wale au ndugu wale walikuwa wakimwabudu, lakini walikuwa wakiabudu katika hali ambayo ilikuwa pia ni ya machukizo. Walikuwa wakiabudu wakiongozwa na sauti za kigeni bila wao kujua. Na hata wakati fulani Roho Mtakatifu alinifunulia ya kwamba hawa pia ni watumishi wangu, lakini wameacha njia wakiongozwa na roho zingine. Bwana wetu Yesu Kristo aturehemu, azidi kutufungua na kutuongoza katika kweli yake. Hata alipokuja kutokea sasa kwa jinsi ya mwili, ilikuwa tu ni neema kwamba pale ambapo Bwana alijidhihirisha kwangu kwa njia ya msalaba, na mimi sasa kwa kutiishwa na yeye niliweza kutoa yale ndio kwa nayaona kwa mtumishi mmoja ambaye alikuwa ameokoka, na katika watumishi ambao walikuwa wakiniombea. Yes, walikuwa wakiniombea sirini bila hata kuniambia. Nami nikakuta tayari ninaongozwa, nikamweleza. Nilipomweleza ndipo aliponiambia, nenda katika kanisa lolote la kiroho ukamweleze mchungaji hayo ambayo umeona. Nilipoenda na Bwana, tazama alivyokuwa mwaminifu, tayari alikuwa amemwandaa yule mtumishi. Kwa hiyo nilipofika pale, mtumishi yule akaniongoza sala ya toba, na ndipo safari yangu ya wokovu ilipoanza. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Ilipoanza pia haikuwa rahisi, kwa sababu nilianza kuingia katika neema hii ya wokovu nikiwa katika dini ya Uislamu, nikiwa nimeolewa na Muislamu. Lakini atukuzwe Mungu aliye juu ya yote na vyote, kwa sababu aliendelea kunitetea. Tazama mtumishi wa Mungu ninayekushuhudia, mjakazi wa Kristo ninayekushuhudia haya. Katika kuelekezwa kwangu wakati ule ninaanza kukua kiroho, mchungaji aliyekuwa ananilea alinishauri akaniambia, toka eneo hilo, toka, kwa sababu wewe sasa umeshakuwa mwingine, umekwisha kuwa mpya. Ukiendelea kukaa na mwanamume huyo utaendelea kupokea uharibifu. Ni kama vile, akanitolea mfano kwamba ni kama vile mtu ambaye umekwisha kuoga, lakini baadaye unaenda tena unajichanganya kwenye tope na unaendelea kuchafuka. Kweli nikasikiliza maneno ya mchungaji yule, na nilichokifanya, kiburi kwanza kikaingia ndani yangu. Haleluya watu wa Mungu, kiburi kikaingia ndani yangu. Nikaleta kiburi kwa yule mwanamume ambaye nilikuwa naishi naye. Yes. Na mpaka aliamua, alipoona kwamba nimeingia kwenye misimamo mingine na akawa hanielewi, akaamua kuniitia mashehe, akaamua kuniitia maustadhi ili kusudi waje kunionya. Walipofika pale kutaka kujua kimetokea nini, mimi pia roho ya kiburi ilikuwa imeshaingia ndani yangu. Nikawajibu vibaya. Yes. Nikawaambia ya kwamba nimekwisha kuwa Mkristo kama ilivyokuwa awali. Nimetoka katika dini hii na sasa mimi ni Mkristo. Kwa hiyo yale maneno yaliwaumiza. Yes. Na pale pale walitamka kusema kwamba ikiwa ni hivi basi ndoa hii imekwisha kuvunjika. Haleluya watu wa Mungu. Wao waliondoka. Na mimi kwa kiburi nikafunga safari, nikatoka nikaenda Dar es Salaam. Mawazo yangu ya kibinadamu ilikuwa nifike Dar es Salaam nianze kuhangaika kutafuta uhamisho kwa jinsi ya mwili. Sasa natembea kwa jinsi ya mwili, nitafute uhamisho niweze kutoka, kama jinsi mchungaji alivyonishauri kwamba toka eneo hilo, kwa sababu wewe sasa umeshakuwa mpya, ukiendelea kukaa hapo utaendelea kutenda dhambi. Kwa jinsi ya mwili, mchungaji alivyokuwa ananieleza alikuwa yuko sahihi, lakini kwa kanuni za Mungu aliye hai, mahali popote ulipoingia kwa sheria fulani, ni lazima pia utoke kwa sheria na kanuni
Na taratibu zilizokuweka pale. Sasa utoke kwa sheria ya Mungu na kanuni, sio kutoka tu hivi hivi kwa jinsi ya mwili au kwa jinsi ya namna yoyote ambayo mtu unaweza ukawaza. Kwa hiyo nilipoondoka nikawa nimeenda Dar es Salaam. Tazama mtu wa Mungu, nikiwa na nia ya kusema niombe uhamisho, niondoke, niepukane na maisha yale, niepukane na dini ile, niepukane na mtu yule aliyekuwa amenioa. Nilipofika Dar es Salaam, wiki ya kwanza nikajikuta hakuna chochote ninachoweza kukifanya. Wiki ya pili ikafika, nikakuta ninaanza kuchanganyikiwa. Sielewi ninachofanya, lakini akili yangu ikawa kama vile mtu ambaye amechanganyikiwa. Ndipo siku moja nilipoamka usiku nikaamua kuanza kuomba. Nilisubiri watu wote wamelala mahali pale nilipokuwa nimefikia. Baadaye nikainuka, ilikuwa ni saa 6 ya usiku, nikaanza kuomba. Niliomba mpaka ilipofika saa 10, saa 10 alfajiri. Ndipo nikasikia ghafla ndani yangu utulivu na kimya kikuu kikatanda. Halafu nikasikia sauti wazi, rudi ulipotoka uondoke kwa amani. Rudi ulipotoka uondoke kwa amani. Pale nikasema, Bwana, naamini ya kwamba wewe unasema nami. Ikiwa hivi ndivyo, naomba neema yako. Ikiwa hivi ndivyo, naomba unisaidie. Kumbe ni haya, sikujua Bwana. Najiweka mikononi mwako unisaidie. Moyo wangu ukashuka, nikawa na amani nyingi. Basi mpaka ilipofika saa 11 nikarudi kitandani, nikaenda nikapumzika masaa machache yaliyobakia. Then baadaye nikaja nikaamka kwenye saa 5 ya asubuhi. Nilipoamka, cha kwanza nikamwomba Mungu, cha pili nikaichukua simu nikampigia yule baba ambaye alikuwa mume wangu. Nilipompigia nikamwambia, naomba msamaha, unisamehe kwa kitendo nilichokifanya, kwa dharau niliyoifanya ya kuondoka bila utaratibu, naomba nirudi. Yule baba alichosema, akasema, mimi ninakusamehe, lakini kuna taratibu za kufuata, kwa sababu ulishakiri umeondoka kwenye Uislamu. Kwa hiyo kuna taratibu. Ikiwa kwamba kweli unataka nikurejee, inabidi lazima usilimu tena upya, inabidi lazima nikuoe tena upya, ndio urudi mikononi mwangu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Naomba uendelee kusikiliza ushuhuda huu, klipu inayofuata. Mungu akubariki sana. Amen.